Bye.
Hivi ulizania katika ulimwengu huu kuna mtu anakataga zawadi? Maskini wa Mungu, ila zawadi hizi zenyewe za gharama hizi, haya mafuta sasa. Mafuta ya nywele haya. Amejuaje kama haya mafuta nayapenda? Nilikuwa naishia kuyatazama tu, hata hiyo pesa kuyamiliki ilikuwa sina. Leo hatimaye mimi naweza kupaka sasa haya mafuta kwenye nywele zangu. Kila haya mafuta kwa hiyo gharama. Ana pesa gani huyu wa kuweza kununua? Asija ameiba. Haya mafuta yanavyouzwa gharama. Na hii perfume. Asija ameiba huyu.
Unajua tajiri, nilipoweza kuiona simu yako tu nilihisi kuchanganyikiwa, kwa sababu niliona ni mtu wa maana sana unanitafuta.
Unajua Neli, mimi na wewe tumejuana kwa muda mfupi sana. Alafu sehemu ambayo tumekutana mimi na wewe ni sehemu ya makelele. Lakini Mungu aliweza kuunganisha urafiki wetu pale pale. Na ndio maana muda ule asubuhi nilipoondoka nikachukua namba yako nikasema kuna muda lazima nikutafute. Kwa sababu nina mambo mengi sana ya kuongea na wewe.
Tajiri, tunaweza kuzungumza tu. Mimi nimekuja kwa ajili yako, nahitaji kukusikiliza. Ni lipi hitaji lako kwangu?
Alafu samahani kama nakukosea. Sipendi uniite hilo jina tajiri, niite Brown tu.
Kwa nini nisikuheshimishe? Kwa nini? Kwa hizi bia zote ndugu yangu nisikuheshimishe? Mimi ni vitu vyangu hivi, ni mara chache sana kupata hivi vitu. Kwa wiki kuja kwenye baa kama hii ni mara moja, au kwa mwezi siku zingine inaweza kama mara mbili. Kwa hiyo ni kama bahati. Kwa nini nisikuheshimishe sasa?
Sawa, tuachane na hayo. Ila jambo kubwa ambalo nilikuitia hapa ni kuhusiana na Victoria. Unajua wewe ndio jirani yake Victoria. Alafu unamjua Victoria sana kuliko hata ninavyomjua mimi.
Haswa haswa. Namjua nje ndani.
Naomba usinifiche. Sawa? Naomba usinifiche kabisa. Mimi nataka nimjue vizuri sana Victoria kama unavyomjua. Kuanzia maisha yake mpaka mahusiano yake.
Tajiri, kiukweli ukizungumzia upande wa mahusiano kwa Victoria kama unanichanganya changanya fulani vile, kwa sababu sijui, yani kuhusu hilo swala sijui, lakini ningependa kufahamu kwa nini unamchunguza sana huyo mwanamke na kwa nini unataka kufahamu zaidi kuhusu yeye?
Namchunguza kwa sababu Victoria ni rafiki yangu wa zamani sana. Alafu tulipotezana muda kidogo. Sawa. Alafu tabia za zamani na za sasa hivi nataka niendelee kujua kama zipo vile vile au kabadilika. Na ndio maana nataka kumjua kiundani.
Basi sawa, vizuri. Mimi naweza kukuelezea kwa jinsi ninavyomfahamu mimi, kwa sababu ni muda mrefu sana nimeweza kupanga naye chumba changu pale na yeye pia kwenye kile chumba chake. Victoria cha kwanza ni mwanamke fulani hivi ambaye anapenda ni kuishi kipeke yake peke yake, naweza kusema. Ni mwanamke ambaye hapendi kujichanganya na watu.
Sure.
Yaani to in short ni mbinafsi. Mbinafsi yani wa ukarimu, hapendi yani ile misongamano songamano ya watu, labda pale kwake unaweza kusema shoga fulani kafika leo, siku ya pili labda kafika mtu fulani. Hapana, ni mtu ambaye anapenda kuishi kipeke yake peke yake. Na pia nikizungumzia upande wa mahusiano, sidhani kama Victoria ana mwanaume. Umeona? Sidhani kama ana mwanaume. Sikuwahi kuona mwanaume yoyote akiingia katika ile nyumba yake, au kuna siku ambayo Victoria labda aliwahi kulala nje ya nyumba yake.
Safi. Safi. Ila samahani kwa kuuliza hayo maswali yote. Sio bwana Brown msumbufu, Brown sio anachunguza sana, Brown nini.
Kuwa huru ndugu yangu, kuwa huru. Zungumza chochote kile unataka kutoka kwangu. Mimi nipo tayari kuweza kuzungumza kwako ndugu yangu.
Ila nikuombe kitu kimoja.
Unaweza kuzungumza ndugu yangu.
Kuwa huru, nimeshakupa uhuru wa kuzungumza. Huna mpaka wowote kwangu. Zungumza kwa chochote kile. Nipo tayari kukusikiliza.
Kuna kazi nahitaji unisaidie au kuna kazi nataka nikupe. Mimi nataka uwe unanipa taarifa za Victoria, kwa sababu wewe ndio unaishi naye pale. Chochote kinachoendelea naomba uwe unanipa taarifa. Kwa gharama yoyote ile mimi nitakulipa.
Kwa hiyo unahitaji nimfuatilie Victoria kuanzia sasa hivi, na kwa mwenendo wake mzima wa maisha pale anapoishi, na kwa chochote kile atakachokifanya, hatua kwa hatua, inabidi niwe nakuja kukujulisha, si ndio?
Hicho ndio ninachotaka kutoka kwako na sio kingine.
Tajiri, hilo ni swala dogo sana kwa upande wangu kiukweli. Hiyo kazi nitaifanya vizuri kabisa. Kuwa na amani. Au kuna lingine?
Hakuna jingine.
Hakuna. Basi tunywe.
Cheers kidogo.
Ah, tajiri, hauna baya.
Najua kama sijawawekeeni umeme. Sasa hivi ndo naingia ndani nichukue simu niende kwa wakala niwanunulie umeme niwajazie.
Pressure za nini mama? Embo relax, tulia, nikupe mchapo.
Mchapo wa nini tena?
Kwanza kabisa mimi na wewe hatudaiani. Kuanzia umeme mpaka ile 7,000 yangu ninayokudai.
Kivipi?
Umeshalipiwa.
Hivi Neri, umeshavuta bangi zako mchana mchana, si ndio? Aya, nimelipiwa na nani?
Handsome boy wako.
Handsome boy wangu? Sijakuelewa.
Yaani namaanisha bwana wako.
Wewe Neli wewe, naomba usivuke mipaka. Mimi na bwana dunia hii.
Mimi hayo yanihusu sasa. Nimekupa taarifa tu. Sio kazi yangu hiyo. Asubuhi nilikuja kukugongea hapa, kukudai pesa ya umeme. Akaja jamaa yako akakulipia, alafu mshikaji anaonekana sio mtu wa maneno mengi. Yuko pisi kinoma yani. Nikabadilishana naye mawasiliano. Muda sio muda, nikaona simu yangu inaita, akahitaji tukutane mahali. Akanipa ofa za kutosha yule mwamba, sio poa. Ana mtonyo wa kutosha yule mwamba. Dadangu, pale umepata bwana. Haki ya Mungu sikufichi. Fanya mpango wa kutoka Uswahilini. Ule mwamba anaonekana mzungu wa roho, ana pesa. Shauri yako. Kaa nyuma nyuma huko, kina Amina wako overtake.
Mbona sikuelewi unaongelea nini wewe?
Ah, unatuletea drama sio? Ulidhani tutajua eh? Sisi watu wazima tushaelewa A to Z. Oh, Viki.
Wewe Neli wewe, unaenda wapi sasa bado tujaelewana?
Ah, utaelewa tu wakati ukifika bana.
Kuna jambo nataka unisaidie rafiki yangu.
Jeshi la mtu mmoja. Unataka nikusaidie kitu gani? Wewe umesema mambo yako unaweza kufanya peke yako.
Ah, zile zikopo ni hasira tu, ila nisamee rafiki yangu. Unajua sina msaada wote zaidi yako eh. Mimi nakutegemea. Alafu mimi naye tunasaidiana mambo mengi sana. Tumwepushe shetani.
Tunasaidiana mambo mengi, tumwepushe shetani. Ukiwaga na shida unavyojua kujinyong'onyesha. Kama mgonjwa sijui wa UTI. Ehe, unataka nikufanyie nini?
Sikiza nikwambie sasa Kendi. Nataka sasa hivi uchukue simu mpigie Brown mwambie naumwa tena naumwa haswa. Yaani hapa nakaribia kufa. Yaani mwambie naumwa, unajua natetemeka hivi. Mpigie simu.
Unajua tena mimi sikuelewi. Eh? Maana yake ninavyoona sasa hivi hauwezi kuendesha maisha yako bila Brown, si ndio?
Sasa hayo yote yanatokea wapi shoga yangu jamani na wewe? Mimi si nimeomba tu msaada.
Tina. Brown akija kujua kwamba huu mchezo tumeupanga wote, atakuja kuniona mimi tena ni snitch. Nampigia, na hii ndio itakuwa mara yangu ya mwisho kukusaidia.
Ah, bwana mara mwisho wapi bwana? Ah.
Unasemaje?
Basi dada piga.
Tunataka msaada kwa jeuri. Na bahati nikajua patikani.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Haya, ndio upunguze kiherehere ulale.
Kendi nini? Mbona wakati wa tamaa mapema jamani, mpigie tena. Sasa labda kuna mtu anaongea naye hapa.
Wewe huoni kama mtu amekata simu jamani?
Hajakata simu, inasema mtu anatumika. Hebu jaribu kupiga tena bwana.
Hello Brownie. Samahani unaongea na Kendi?
Nakusikiliza Kendi, mbona usiku sana upigi simu?
Samahani Brown, yani hapa Tina hali yake imenibadilikia tu ghafla, anatetemeka tetemeka, sijui kifafa hiki. Nilikuwa naomba uje hata utusaidie kwa sababu mimi hata sijui nafanya nini.
Hiyo hali imemwanza muda gani?
Sasa hivi tu hapa na mimi sasa nikaona ndo mtu wetu wa karibu wa kumpigia simu na kuomba tafadhali uje.
Anaumwa kweli au mnanitania?
Anaumwa Brown, nakwambia kweli anaumwa, yani yuko hoi.
Okay, sawa, nakuja.
Aya, sawa. Unakuja sasa hivi?
Nakuja muda si mrefu.
Aya. We dada unanitia motoni wewe.
Nakutia motoni vipi BFF na wewe jamani?
Ah, salama tu ndugu yangu. Vipi? Umemkaje?
Namshukuru Mungu nimeamka salama. Lakini kuna jambo moja naomba nikushirikishe ili mradi unishauri. Limeniacha njia panda.
Jambo gani hilo kaka?
Jana nimepigiwa simu na Kendi saa 7 usiku. Ameniambia kuwa tena naumwa sana na amezidiwa ghafla.
Eh?
Hivyo walihitaji niende nyumbani kwao nikawape msaada. Tena usiku huo huo, ila nikawapuuzia. Lakini nimeamka asubuhi ya leo nimejitafakari, naona nafsi yangu inanisuta kabisa. Sijui ni drama kama kawaida yake. Ingawa nilivyoongea na Kendi anaonekana yupo serious sana na mtu mwenye shida ambaye anahitaji msaada. Sasa nipo njia panda kaka. Sielewi nifanye maamuzi gani.
Du. Huo kweli mtihani. Lakini mimi nafikiri ungefunika tu kombe, ungeenda kumuona. Kwa sababu hatuwezi kujua. Huenda ndio siku zake za mwisho. Anataka kutubu madhambi yake yote aliyokufanyia, akuombe msamaha. Usipoenda atuombee, lakini ya Mungu mengi. Lolote litakalomtokea, huo msalaba utahusika wewe ndugu yangu.
Ni kweli James, lakini kwenda nyumbani kwa yule mwanamke, si kwa nini miguu yangu inakuwa mizito. Sina imani naye kabisa.
Ah, kaka. Kipi bora? Uamini Mungu yupo, alafu simkute, ama huamini hayupo alafu mkute?
Bora niamini yupo alafu nisimkute.
Ah, mpaka hapo nadhani utakuwa umenielewa.
Poleni kwa matatizo.
Tunashukuru sana.
Lakini samahanini kwa sababu usiku wa jana nilitamani sana kuja, lakini gari yangu ilikuwa imeishiwa mafuta na ndio maana nimekuja leo asubuhi. Lakini vipi hali ya mgonjwa inaendeleaje?
Mgonjwa kwa kweli ndo amepata usingizi hapo sasa kwa sababu hakulala usiku mzima.
Kwa hiyo hujampeleka hata hospitali, hujampa huduma ya kwanza?
Nimempa tu dawa za kupunguza maumivu.
Mfanya ujiandae ili mradi tumpeleke hospitali.
Brown, mimi nilikuwa na shauri labda apumzike kidogo kwa sababu hakupata kabisa usingizi usiku. Akiamka kama hali yake itakuwa mbaya kama jana usiku, tunaweza kumpeleka hospitali.
Ni nini hasa ambacho kinamsumbua kwani?
Yaani hata mimi mwenyewe kiukweli sijui kwa sababu jana usiku alianza kulalamika maumivu ya tumbo.
Au ni mambo yenu haya wanawake? Atakuwa kwenye mzunguko ni?
Hapana, sikuwahi kumuona hivi kabla. Itakuwa huyo ana tatizo tena kubwa tu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini hali yake ikizidi kuwa mbaya, sawa, na kuomba tumpeleke hospitali. Kwa sababu mimi na wewe sio madaktari, hatuna professional hiyo, sawa? Hatuwezi tukawa naye hapa tunamshangaa tunamshangaa, mwisho wa siku tatizo likazidi kuwa kubwa na akazidi kupata madhara.
Upo sahihi.
Unajua tatizo linavyojitokeza, chukua nafasi muda huo huo na kujua shida nini, unawezaje kuitatua hiyo shida. Sawa?
Sawa Brown, nimekuelewa. Brown, Acha niende sokoni nikatafute tafute hata mboga huko nije nipike, maana hajala chochote toka asubuhi.
Ah, basi sawa.
Sawa, endelea kumwangalia angalia.
Sawa. Tina. Tina mama. Tina. Kaa vizuri.
Brown, ni wewe?
Vipi? Unajisikiaje?
Bado najisikia vibaya, ila kichwa ndo zaidi kinaniuma kweli. Ah.
Pole, pole. Maana Kendi alinipigia simu toka jana usiku. Akasema hali yako ni mbaya sana. Na nitamani kuja lakini nilishindwa. Asubuhi nimepata nafasi nikaja.
Sio mbaya. Nafurahi kwa uwepo wako. Sikutarajia kama utafika, unajua.
Nitachaje kufika wakati upo kwenye matatizo? Basi fanya ujiandae twende hospitali.
Brown, wewe hata usijali, mimi nitakuwa tu sawa.
Tina, wewe haupo sawa. Umeshasema kichwa kinakuuma. Eh? Yaani usinywe madawa ovyo. Unatakiwa ufike kwenye huduma ya afya ujue una tatizo gani, Tina.
Nitaenda hata baadaye. Ila kwa sasa hivi naomba nipumzike, maana tokea jana usiku sikulala kabisa. Sikupata usingizi.
Unajua mzaa mzaa huo, mzaa mzaa. Mzarau mwiba mguu wote tende. Walete masiara ujue. Afya yako ni bora kuliko kitu chochote.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila Brown, kuna kitu nataka nikuombe.
Na kusikiliza ni kitu gani?
Kwa kipindi hichi nahitaji ukaribu wako sana.
Unamaanisha nini kusema hivi?
Nataka mtu wa kunijali, wa kunithamini, yani muda wote tu nipo naye, wa kuwa naye tu karibu.
Kendi si yupo?
Kendi sio mkaaji. Yeye anaingia na kutoka.
Lakini Tina,
Brown, sawa tumeachana, lakini fanya kwa ubinadamu tu. Brown, nakuomba.
Sawa. Tafanya hivyo.
Ina maana umekubali?
Ya, nakubali. Tusifike huko tafadhali.
Sawa.
Amina, samani, kuna vitu ningeomba nikudadisi kidogo kama hutojali.
Vitu gani tena? Nataka kunidadisi maisha yangu au?
Hapana, hata siko huko.
Sasa kumbe ni nini?
Naomba kumfahamu huyu mtu ambaye waga anakupa vitu niletee, anayenilipia madeni. Unaweza ukanifafanulia vizuri zaidi nikamjua?
Ah, kumbe kuhusu hilo. Huyo kijana shoga yangu ni mrefu, mweupe mama. Si unanielewa? Mtanashati fulani hivi. Mzuri. Alafu mbona kama anaonekana nakufahamu vizuri sana. Lakini unajifanya kama umjui au unaniektia shoga yangu?
Hapana, nisingepoteza muda wangu kama nilikuwa namfahamu. Simfahamu, ila na shauku ya kutaka kumfahamu na nijue kwa nini anafanya yote hayo. Amina, katika maisha yangu hakuna kitu sikipendi kama kupokea kitu ambacho sijatolea jasho langu. Na mbaya zaidi, sijui kimetoka kwa nani. Yaani moyo wangu hauna amani kabisa.
Yaani unachekesha kweli shoga yangu. Yaani upo nyuma nyuma. Yaani bahati natamani kama ingedondokea mie. Yaani dunia hii sasa hivi nipate mtu akuniletea viji zawadi shoga yangu. Mbona ningechangamkia fursa? Wala nisingejali kutaka kujua nani analetea hizo zawadi. Nakushangaa wewe. Yaani kweli upeo na moto asiyekuwa na kucha. Yaani Viki, badala ya kutengeneza mazingira ya kujenga karibu, watengeneza mazingira ya kumkwepa. Mbona unachekesha shoga yangu?
Wewe endelea kuniona nachekesha, lakini najua huwezi kujua ni kipi namaanisha. Mimi huwa napenda kuishi kwenye misimamo yangu.
Haya mama, endelea na hiyo misimamo yako.
Unaweza ukaniambia hata anaitwa nani?
Nani vile? Okay. Anaitwa Brown.
Hebu subiri kwanza. Umeniambia ni mrefu, mweupe.
Umo umo shoga yangu, bila kusahau ni handsome hatari.
Anaitwa Brown sio?
Huyo huyo.
Amina, asante nashukuru.
He, asa unaenda wapi? Viki! He!